Zablon, unanijaribu sana hapa, lakini nitawaambia wananchi ukweli. Mimi nilikuwa mmoja wa kupinga na lakini nilikuwa na sababu ya kupinga. Si ati ni project mbaya, ni project mzuri. Sisi tunaelewa kuwa nchi haina pesa. Tax zile tuna ushuru ile tunachukua ni chache, haifikishi ile bajeti ambayo tunataka kufikisha kama nchi. Na pia Wakenya hawataki serikali iweze kuchukua loan kutoka nje, kwa sababu kuchukua loan hiyo ni kuendelea kuweka nchi kwa mpango ambaye haieleweki. Sasa ile imebaki ni public private partnership, PP, wanasema PPP. Mimi nilikuwa napinga kwa sababu hii PPP yao walikuwa wamefanya ni kama inafichwa. Hata wakati walisema ati kuna investor ambaye anakuja kuweka pesa yake, hatukujua kama kulikuwa na any tendering, hakukuwa na public call for investors wakuje waweze kuweka rasilimali yao ili tuweze kujenga airport mpya ama iweze kufanyiwa ukarabati iweze kurudi kwa njia ambayo inafaa. Hizo ndo vitu ambaye mtu kama mimi kama professional nitakataa. Hata mwanasiasa mwingine wote atakataa, hata kiongozi, hata mwananchi wa kawaida. Kitu ambaye imefanywa kwa weupe openly itakubalika. Problem yao moja ni kuwa government haikufanya hii vitu kwa njia ambayo inafaa.
Rais Ruto.